Hapa ndiyo Jamarat. Nadhani unayaona mandhari ya kisasa kabisa. Hakuna kukanyagana kama ilivyokuwa zamani, bali unatupa mawe kwa raha tu, kama unavyojionea njia zilivyokuwa nyingi. Na humu ndani kuna vipoza joto, yani AC. Hii ni siku ya kwanza ya kutupa mawe Jamarat. Kutupa mawe 7 katika nguzo kubwa au Jamarat Akaba. Baada ya hapo mahujaji hurudi tena Mina kwa ajili ya kupumzika pamoja na kulala, lakini pamoja na maandalizi kwa ajili ya kutupa tena mawe siku ya pili. Lakini kwa wale watakaotaka kuwahi kufanya tawafu ifadha, yani tawafu ya nguzo, wanaruhusiwa kufanya hivyo, lakini hawataruhusiwa kulala Makka, bali watarudi Mina kwa ajili ya kumaliza kutupa mawe siku ya pili, siku ya tatu hadi siku ya nne. Hali ya usafiri ni ngumu, bora utembee kwa miguu kuliko msongamano wa magari uliopo. Hebu jionee. Huo mnara unaowakataa ni ishara kuwa hii ni siku ya Idi. Siku ya pili mahujaji wanaenda tena Jamarat kwa ajili ya kutupa tena mawe, lakini sasa ni nguzo zote tatu badala ya moja. Kila moja katika nguzo tatu zitatupwa mawe 21. Kumbuka, watu hawakuruhusiwa kulala Maka, bali wote hata wale waliokwenda kufanya tawafu ifadha wanarudi tena Mina kwa ajili ya kulala.
Wameamua jamaa mitatu apitishe kwa juu.
Na hapa shetani anapigwa mawe.
Hiki ni kituo kwa watu waliopotea. Na kupotea kwa wageni ni jambo la kawaida. Na hiki ni kituo cha ramani kukuonyesha unapoishi. Na pia hiki ni kituo cha afya. Na hili pia limewekwa maalum kwa kuwa yawezekana ukapata homa, na ikumbuke kwamba katika maeneo haya mawili au miji hii miwili kuna homa kali sana huwa inatokea kipindi cha hija. Baada ya kumaliza kutupa mawe kwa siku 3 au 4, sasa mahujaji wanarudi mjini Maka makundi kwa makundi. Kumbuka hapa usafiri ni ghali sana kipindi hichi, kwa kuwa kila mmoja anaona ni wakati wa biashara au wakati wa mavuno. Na hili lilitushangaza hata baada ya kukodi teksi moja, na tukamuuliza dereva teksi, je, umewahi kuhiji? Akasema hivi sasa ana miaka 39 na hajawahi kuhiji, kwani kila wakati wa hija unakuwa ndo wakati wa biashara. Hivi sasa kama unavyojionea, watu wakitembea kwa miguu, watu wakipanda pikipiki, watu wakipanda mabasi. Ni bora utembee kwa miguu, kwani foleni ni kubwa sana.
Yao. Pale Dani Pharmacy unapaona?
Mara baada ya kufika Maka, moja kwa moja mahujaji wanaelekea Kaaba kwa ajili ya tawafu ifadha na sa'i, yani tawafu ya nguzo. Utazunguka Alkaaba mara 7 na pia utafanya sa'i mara 7, yani baina ya Safa na Marwa. Hapo ndiyo wataruhusiwa kunyoa nywele, kukata kucha, kuvaa mavazi yao ya kawaida na kujipaka manukato mbalimbali, na ndio maana hii ikaitwa tahallul. Hiki kiboksi unachokiona ndiyo makamu Ibrahim, yani sehemu aliyosimama Nabiullah. Humu ndani ya kiboksi hicho kuna nyayo ya mguu wa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Hebu chungulia nyayo hii hapa, nadhani unajionea ndugu mtazamaji. Na Mwenyezi Mungu ameelezea katika Qur'an, wattakhidhu min maqam Ibrahima musalla. Hawa nao wanatafuta nini huku juu? Ah, ni tabu, ni vichekesho. Hapa ni Rukunul Yaman, yani nguzo ya upande wa Yemen. Alkaaba utakapoizunguka, unapofika maeneo ya Rukunul Yaman, ndipo utakaposoma dua ile inayosema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na huyu askari yeye kazi yake ni kulinda usalama, kwani hapo aliposimama ndiyo kuna jiwe jeusi. Haya ni maji ya Zamzam ambayo yameenea kila kona ya msikiti huu, na huyu unayemuona ni moja katika mahujaji akiwa anajipoza kiu kwa kunywa maji ya Zamzam.
Wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, ni siku ya Jumatatu sawa kabisa na tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2012, majira ya saa 10:05 usiku au alfajiri. Hivi punde tu tumemaliza kufanya tawafu alwadaa, yani tawafu ya kuaga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama unavyoshuhudia nyuma yangu ni Al-Kaaba, eneo tukufu, eneo takatifu.
Duniani kote, ambapo na wale walikuweko ni Waislamu wakiwa wanafanya tawafu. Wengine kila mmoja ana aina yake ya tawafu anayofanya. Kuna mwingine hakuwahi kufanya tawafu lifadha, basi amekuja anafanya tawafu lifadha, lakini kuna wengine tawafu alwadaa, tawafu ya kuaga kama tulivyofanya sisi. Hivyo baada ya kumaliza tawafu hii tunasubiri kuswali swala alfajiri, na baada ya hapo tunarudi katika mahoteli yetu na kuendelea kwenda kuchukua mabegi yetu na kuelekea Madina katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pembeni yangu wanaonekana huku ni Sheikh Nuruddin Muhammad Ahmad almaarufu Kishki, akiwa karibu kabisa na Khalid Ali almaarufu Saifullah. Mwaka huu yeye amebahatika kuingiza kichwa chake ndani ya jiwe jeusi mara tatu. Hii leo alfajiri hii mara ya tatu ameingiza kichwa chake ndani ya jiwe jeusi, na huku akitoa akipiga takbir, Allahu akbar. Naam, ndugu yangu Sheikh Nuruddin Abu Ibrahim, una lipi la kuongea hivi sasa alfajiri?
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Mpendwa mtazamaji, ndugu yangu mtazamaji, ni kwamba safari hii tumo ndani ya eneo la kimataifa, tumo ndani ya msikiti wa kwanza kabisa uliowekwa kwa ajili ya watu, kama vile Allah alivyosema, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka, hakika nyumba ya kwanza kabisa iliyowekwa kwa ajili ya watu ni ile iliyopo Maka iliyobarikiwa, ambayo ndio hii unaiona, ambayo moja katika nguzo zake au pembe zake ndiyo kuna jiwe jeusi ambayo asili yake ni peponi. Na hawa unawaona ni Waislamu mbalimbali, kabila mbalimbali na mataifa mbalimbali, rangi mbalimbali, kila mmoja akijaribu kumwomba Mola wake kwa lugha ambayo amemuumbia. Na kwa taarifa tu kwamba eneo hili halijawahi kutokea na haitotokea mpaka kiyama, pakabaki patupu pasina kupatikana watu wenye kuizunguka, wenye kufanya tawafu. Kama alivyotangulia kusema ndugu yangu Masawe, ni tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu 2012, sanjari kabisa na siku ya Jumatatu saa 10 dakika 5 ya alfajiri. Alhamdulillah, tumekuja mapema kuanzia saa 8 kwa ajili ya kuja kuaga nyumba hii kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Na hivi sasa ni adhana ndani ya msikiti huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia ni baada ya kumaliza tu hivi punde swala ya asubuhi, ambapo leo ni sawa na tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2012, sawa na siku ya Jumatatu, ambapo kabla ya swala alfajiri tulitufu tawafu alwadaa, tawafu ya kuaga, na hivi punde ndio tunamaliza swala alfajiri, na kama mnavyoona Waislamu wakiwa wanamiminika kwa wingi kabisa wakiwa wanatoka katika msikiti, na lango kuu la kuingilia hili tunaloliona huku mbele, huku ukienda kwa mbele utakutana na Babul Fath namba 21. Babul Fath namba 21 ni mlango wa Fath namba 21, ambapo inasemekana ndio mlango alikuwa akipenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuingilia. Na kuliani kwangu hii inaonekana kwa nyuma hivi sasa ni maktaba kubwa kabisa imewekwa hapa katika msikiti huu wa Maka pembeni hapa, lakini inavyosemekana na ndivyo ilivyo kwamba ni nyumba aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiumbe bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inasemekana amezaliwa hapa, na kwa kuonyesha kwamba eneo hili ni la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ambapo alikuwa akitoka hapa anashuka bondeni kwa kupitia Babul Fath na kuingia msikitini kwa ajili ya kutekeleza ibada mbalimbali za sala na za tawaf. Kama nilivyoambia kwamba pembeni ni nyumba inayosadikika kuwa ndo nyumba aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na pembeni yangu hapa yupo Sheikh Nuruddin Muhammad Ahmad almaarufu Kishki. Sheikh Kishki, hapa tupo mbele ya nyumba aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka Mtume alicheza hapa, na wewe leo hii umetia miguu yako hapa, nini unala kusema?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ama kweli mimi nina furaha isiyokuwa na kifani kwa sababu tokea tumefika katika mji huu mtukufu wa Makka, tunaamini tunakanyaga sehemu nyingi ambazo Mtume sala salam amepata kukanyaga, na hii ni nyumba ambayo inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa ndani ya nyumba hii, ambapo wakati huo ilikuwa ni nyumba ya udongo pengine au labda nyumba za kizamani. Baadaye ndugu zetu wamekuja kuvunja hiyo nyumba na kujenga maktaba kama unavyoshuhudia, ameandikwa maktaba tu Makkati au Makkata al-Mukarrama, ni maktaba ya Makka. Kwa nini wamevunja nyumba na wameweka maktaba? Ni kwa sababu mahujaji wanaokuja kila moja ana itikadi yake na ana fahamu yake mwenyewe. Kwa hivyo wajaribu kuficha ili wasiwabainishie watu kwamba hii ndio nyumba, ili watu wasifanye vurugu na wasifanye shirki, kwa sababu ukweli ni kwamba, ndugu mtazamaji, watu wanafanya vitu vya ajabu sana na wakidhani kwamba pengine labda akichukua mchanga au akifanya chochote katika nyumba hii pengine atakuwa amefanikiwa. Na ndio maana hata ukitazama maandishi yanayopita katika lugha mbalimbali ni maandishi ambayo wanajaribu kupinga na kusema kwamba hakuna dalili iliyo sahihi na iliyo wazi inayothibitisha ya kuwa nyumba hii ndio nyumba ambayo amezaliwa Mtume ndani yake au ameleleka ndani yake. Lakini kauli ya watu wengi na baadhi hata wakazi wa Makka wengine wakiwemo wanawachuoni wanasema ndiyo nyumba yenyewe, na tunaamini kwamba ndiyo nyumba yenyewe kwa sababu ukiangalia kwanza ipo karibu na msikiti, pili mlango ambao Mtume alikuwa akipenda kuingilia upo opposite kabisa na nyumba hii. Kwa hivyo alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi wakazi wa Dar es Salaam, hasa mimi mtoto wa Temeke, leo nimejaliwa kufika katika eneo hili ambapo amezaliwa na amelelewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni fahari kubwa sana kwetu. Tunamshukuru Allah kwa neema hiyo na tunamwomba tuzidishie daima neema zake.
Amin, amin, amin. Kama mlivyomsikia Sheikh Nuruddin Muhammad Ahmad al-Maruf Kishki kwamba ana furaha kubwa kufika katika eneo hili na anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie neema zake. Tuko katika mji huu wa Maka, katika msikiti mtakatifu kabisa, pembeni mwa nyumba aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni baada ya salati alfajiri ya tarehe 5 mwezi huu wa 11 2012, na hivi baada ya muda mchache tu tutaelekea katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mji wa Madina, mji ambapo umezikwa na kulazwa mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila nalojiri tutaendelea kuwapa. Abdullah Abdurrahman Masawe.
Na hii ndiyo mwisho wa makala yetu hii ya kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea Maka nchini Saudi Arabia. Shukurani za kipekee ziwafikie taasisi mashuhuri kabisa ya Al-Bushra Tours Limited, Sheikh Nuruddin Kishki ambaye alikuwa ni kiongozi wa msafara huo, Sheikh Tajir Abubakar, lakini bila kumsahau cameraman wangu maalum kabisa Omar Bakari Almasi kwa kazi kubwa aliyofanya ya kuwaletea na kuwapiga picha maeneo mbalimbali katika ibada nzima ya Hijja.